Nairobi.
Naam, tusonge mbele. Rais William Ruto kwenye hotuba yake kwa taifa la Syria Jumatano alitangaza kwamba watu 6 ndio waliofariki kwenye purukushani iliyoshuhudiwa wakati wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024. Hata hivyo, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanasema kwamba watu 23 walifariki katika maandamano hayo.
Barabara hii inayoelekea makafani ya City hapa jijini Nairobi ni ya upweke, hasa kwa familia zilizokuja kutambua miili ya wapendwa wao. Hewa ya eneo hili inanuka kifo na majengo yaliyoko hapa hayadhibiti mioyo ya wanaoomboleza. Rais William Ruto akilihutubia nchi Jumatano jioni amesema kuwa watu waliouawa katika maandamano hayo jana ni 6 tu, ila vyama vya kupigania haki za kibinadamu vinatofautiana naye vikisema kuwa idadi hiyo ni 23. KTN News imepata baadhi ya picha za wenda zao. Bizli Kamau Kogi alifikisha umri wa miaka 22 wiki tu iliyopita. Familia na jamaa zake hawakuzungumza na KTN News kwani huzuni na majonzi ndio hali yao ya sasa, wakisema kuwa inasikitisha sana kumpoteza Kamau alikuwa na hamu kubwa ya kuandamana.
The number of people who are currently admitted in our facilities, we have 3 at Mbagathi and we have 7 at Mama Lucy. The rest of them are in national facilities. In terms of the fatalities within our facilities, the Nairobi Funeral Home, City Mortuary, received 6 bodies in relation to the protests, and that's all we have received until now, since yesterday. At Mama Lucy, we have 6 other bodies as well, and those are all the fatalities within our facilities. None of the injured protesters succumbed to their injuries in our facilities, and actually most of them were treated and discharged.
Mwanawe Edith Wanjiku Ibrahim Kamau alikuwa mwanabodaboda katika eneo la Biafra Eastleigh. Kwa mujibu wa familia yake, Kamau alikosa hela ya kuendelea na masomo ndiposa akajiingiza katika biashara hiyo, na yeye hakuwa na shughuli na siasa, ila hali ngumu ya maisha ilimlazimu kuandamana. Sasa familia yake inasema kuwa mwenda zake ameenda pia na ndoto zake, huku familia isijue la kufanya, kwani alikuwa tegemeo nyumbani.
Ndio alikuwa amemaliza shule, sasa alikuwa anataka kuendelea na masomo yake.
Erikson Chalo alikuwa akifanya biashara ya kuuza nyama, na hapo jana alimjuza mamake kuwa yeye hakuwa na mpango wa kujiunga na maandamano, ila alikuwa na mpango asiojua mamake.
Kaniambia anaenda job tu. Mi saa 4 kufika na nusu nikamsindikisha, tunaishi Utawala. Nikamsindikisha, akachukua gari na mimi nikarudi kwa nyumba.
Nduguye James Munyao anasema kuwa hajapoteza ndugu tu, ila mshauri katika maisha yake.
Hiyo ni impact kubwa. Considering yeye ndo alikuwa ameniweka Nairobi, unaona? Nilikuwa naishi naye that
Je, ujumbe wao kwa serikali na afisa wa polisi waliowafyatulia risasi zilizowaua wapendwa wao ni upi?
Ningemuuliza mbona alimpiga risasi na si hakukuwa ameiba, alikuwa anaenda maandamano. Na mimi nadhani katiba yetu ya Kenya inaturuhusu tufanye maandamano ya amani.
bana, tunataka tu justice kwa Erikson. Kijana alikuwa mtulivu, he was innocent, hakuwa mtu vurugu.
Ai, mimi sitaki kuongea hii na serikali ya Ruto. Mi sina neno, Mungu tu ndio atajua.
Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, mwanaume wa miaka 29 amefariki.